Tulikubaliana ya kwamba tutabadilisha South Mugirango. Ni kweli, si ndio? Zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama hapa Kisii. Hizo barabara zote tulikuja tukakwamua, tukaweka pesa. Kuna zingine zimekamilika na kuna zingine tunakuja kuanzisha leo ndio tuzikamilishe tena. Mnanielewa? Barabara ya Riosiri pale si ilikuwa imekwama? Sasa tumemaliza barabara ya Riosiri kwenda Nyabigena mpaka Ikoba. Hiyo barabara tumemaliza, ni kweli ama si kweli? Barabara ile ilikuwa imekwama, barabara ya Gotichaki kwenda mpaka Nyabigena tumemaliza. Leo mimi nimefika hapa ndio tuanzishe hii barabara yenu mulituuliza. Ni kweli ama si kweli? Si mulituuliza tujiwajengee hii barabara ya kutoka hapa Ekona, kutoka Etago kwenda Ekona, kwenda Nyamaiya mpaka ifike Geteni. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimefika hapa, ndani ya mwaka moja hii barabara itakuwa na lami. Ndio nimekuja kuianzisha. Tuko pamoja? Vile vile huyu mbunge wenu aliniambia nijenge barabara ya Mochengo. Hiyo barabara niende nijenge? Naenda kuanzisha tena leo. Akaniambia tena niende barabara ya Esaka. Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha tena leo, kwa sababu tumesema wakati tunabadilisha Kenya kwa mambo ya maendeleo, hii South Mugirango na Kisii lazima iwe katikati ya hiyo maendeleo. Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima biashara ya kila mtu iheshimike. Ile barabara ya kina mama, barabara ya bodaboda, barabara ya hawa wafanyabiashara wa chini, sisi tuwashughulikie, tuhakikishe. Soko hapa Ekona, Etago hapa iko hapa inaendelea. Mnasema tujenge soko hapo, imelete kasheshe kidogo, lakini huyo mtu contractor nitamnyorosha, kwa sababu mimi nataka hiyo soko imalizike miezi 3, nikuje nipatiane wafanyabiashara wa hapa waendelee na biashara. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Lakini huyu Osoro anasema nijenge soko ingine Mogenda, ama ulisema wapi wewe? Na anasema nijenge ingine Suguta kule. Tuendelee na hiyo? Ni nyinyi ndio mmemtuma ama ni kunipanga ananipanga? Nyinyi ndio mmemtuma nijenge soko Mogenda, nijenge ingine Suguta, niongeze hii hapa Etago na ile ya Nyamaiya. Lakini nyinyi mnanipatia kazi mingi. Mnasema niendelee ama siendelee? Vile vile tulikubaliana hapa South Mugirango. Huyu muungwana wenu Osoro ameniambia bado kuna watu wengi hawajapata stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Stima bado inaleta kasheshe. Kwa miaka 3 hapa Kisii tumeunganisha manyumba 41,000 kwa mambo ya stima, lakini bado mwaka huu peke yake tumewapatia bilioni 2 tuunganishe manyumba 28,000 mpya kwa mambo ya stima. Na mimi namwambia huyu ndugu yangu Osoro, yeye na viongozi wa hapa, mtuambie ni kona gani haijapata stima, ni kijiji gani haijafikiwa na stima, tupeleke huko stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio watu wa hapa na waishi bila ya kusumbuliwa na shetani. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuongeze mataa, giza iondoke, ndio shetani hawaje kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa hapa Etago? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuwa hapa tangu juzi, nilikuwa hapa Sunday, na ile kazi nilikuja hapa ya muhimu ni kwa sababu hapa Kisii tuko na football club ya maana Kenya inaitwa Shabana FC. Ni kweli ama si kweli? Mnajua Shabana?
Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana, hiyo ya Torebobe hiyo. Mimi nilikuwa hapa Sunday, tumewaletea bus kubwa kama ndege, na vile vile tumesema vile tunajenga stadium kubwa Nairobi, stadium ya Kisii tumeanzisha juzi Sunday. Tunajenga stadium ya bilioni 1 ndani ya miezi 6 tutakuwa na stadium ya kimataifa hapa Kisii, na Shabana FC itakuwa na home stadium. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo leo nyinyi watu wa Kisii mmekuwa mkienda Homa Bay kuchukua ndege, mnaenda Migori kuchukua ndege, mnaenda Kisumu kuchukua ndege. Sasa hiyo mambo ya kwenda huko, stadium yenu ya airport yenu ya Suneka, leo nimetafuta pesa, naenda kuongeza runway, naenda kujenga terminal building. Kufikia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka huu hamutakuwa mnaenda Homa Bay ama Kisumu, ndege yenu mtachukulia hapa Bonchari, hapa Suneka hapa. Tuendelee ama tuendelee? Niweke stadium, nijenge airport, nijenge hii barabara, nijenge mambo ya, niweke stima, dunia hii isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Si namna hiyo? Na tumesema tunaunganisha siasa ya Kenya. Hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote. Ndio nimetengeneza serikali ya broad based, kuunganisha wana UDA na wana ODM na wale wengine wote, tuko broad based. Ndio tuondoe siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Kenya hii tuunganishe wananchi wote. Ndio mnaona mimi nasimama hapa, Simba Arati huyu gavana wetu yuko hapa, na sote tumesema tunatembea pamoja, pamoja na chief whip wetu Bwana Osoro. Mnasema tuungane ama tutengane, watu wa Etago? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane sote jameni, tuungane, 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 si ndio jameni? Tuunganishe Kenya iwe moja. Ndio mimi nawauliza wale viongozi wengine, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni migawanyiko, wacheni ubaguzi. Walikuja huku Kisii, wanakuja na matusi, wanatukana wabunge, wanatukana gavana, wanatukana nani. Hawa watu ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Yao ni matusi, yao ni ukabila, yao ni chuki. Lakini mimi nawaambia ndugu zetu watu wa Kisii, nawauliza viongozi, kila kiongozi si anapimwa na ile kazi amefanya? Ama mnapima viongozi namna gani? Si kila mtu afanye kazi? Si mtu ajenge barabara, ajenge shule, aunganishe stima, ajenge soko? Si hivyo ndio mtapanga viongozi? Wale wa matusi, kuna mahali ya kupima ratili ya matusi? Kuna mahali ya kupima vile mtu anaweza kutukanana? Hawa watu tutawazamisha asubuhi na mapema, kwa sababu wale watu ni mafala, hawana akili, hawana mpango. Ama mnasemaje jamaa? Kama wangekuwa na ajenda wangewachana na matusi. Kama wangekuwa na mpango wangewachana na kuitana majina. Kama wangekuwa na mpango wangewachana na mambo ya ukabila. Lakini wanakuja hapa wanasema nyinyi wa Kisii, nyinyi sijui wa Ujaluo, nyinyi sijui nini, mambo ya matusi, mambo ya upuzi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi wa ukabila na chuki hawatapata nafasi Kenya hii. Mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote wa ukabila na chuki na mambo ya matusi hawatapata nafasi katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa... Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Wale watu wa matusi tuwachane nao. Ati wale watu kazi yao ni matusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, sijui William Ruto, oh, sijui nani Kasongo, oh, sijui one term, sijui nini. Mimi nataka niwaambie hawa wa Kisii, watu wa hapa wananijua mimi. Hawahitaji mambo yenu, hawahitaji nyinyi kuja kuwaeleza. Kwani nyinyi hamunijui? Si nimekuwa hapa Etago mara nyingi? Ni kweli ama si kweli? Mnahitaji wale watu kuwaeleza ati mimi ni nani? Nyinyi kwanza hamujulikani majina yenu. Kujeni kwanza hapa mujitambulishe. Nyinyi ni kina nani? Mumejenga shule wapi? Mumejenga kanisa gani? Wapi barabara yenu?
Mumeunganisha stima wapi? Ama namna gani? Wawache kuja kujifanya hapa watu wanaeleza mambo ya Ruto. Nyinyi jielezeni nyinyi wenyewe kwanza. Hamujulikani huku ama namna gani? Kwani wale watu mnajua? Si wale watu ni watu wa fitina tupu. Mwingine amekuwa naibu wa rais miaka 40, hajafika, hajui Ekona iko wapi. Hawajui Etago iko wapi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Alafu anakuja hapa na kiburi mingi, oh, na matusi mingi. Hawa watu wataona cha mtema kuni ama namna gani bwana? Etago hoye. Etago hoye. Wale watu mnawajua? Si ndio? Watu ajenda hawana, maono hawana, mpango hawana, sera hawana, hata akili. Kama wangekuwa na akili wangewachana na matusi na ukabila, waeleze sera yao na mpango yao. Ama namna gani jameni? Etago hoye! South Mugirango hoye! Mnasema tuendelee na kazi, tupange mambo yenu ya maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi mnasemaje? Ati Ekona mnasemaje? Etago mnasemaje? South Mugirango mnasemaje? Na huyu Osoro, na huyu Osoro, na huyu Osoro, na Simba Arati. Hebu nione tutam ya Simba Arati, nione tutam ya Simba Arati. Wapi tutam ya William Ruto nione? Wapi three term ya Osoro nione? Tutembee pamoja jameni. Basi mimi nataka niseme asante. Wacha nimpatie huyu muungwana wetu Governor Paul Simba Arati.
Chitago hoye! Chitago hoye! Vijana fire! Vijana fire! Kina mama hai. Mheshimiwa Rais, karibu Gusii, karibu Chitago. Hapa Mheshimiwa Rais.